Bana ni aje, it's another beautiful day and of course tumekutana na bwana harusi hapa and of course hii hapa ni exclusive. Eh bwana, kwaje bro?
Kama kaa unyama ni mwingi sana.
Unyama sana sasa. Eh bwana, hongera sana kwa kuoa bro.
Asante asante sana ndugu yangu, shukran sana.
Ulishauriwa au ni mwenyewe ulifanya maamuzi?
Kuona shauriwaje sana ndugu yangu. Haya, kuoa kushauriwa ba zamani, mimi nimefanya maamuzi mwenyewe bwana shekhe. Nimeamua kuoa je shekhe. Yeah.
Tofauti ya kuoa na kuwa bachelor kuna tofauti gani hapa?
Tofauti mkubwa, kwanza kabla sijatoka home lazima nikaguliwe mke wangu bwana hivi na hivi, lakini zamani kwa natoka tu sinywi chai, lakini hapa alhamdulillah napikiwa chai mzuri. Yaani natunzwa, naangaliwa, nakuwa makini. Umeona bwana. Kana kuna zula zula ovyo, sasa hivi sizuli ovyo. Kwa hiyo utofauti mkubwa. Yeah.
Vijana wengi kibongo bongo sasa hivi mwezi wa kwanza huu tunalalamika pesa hakuna nini, mambo mengi unajua eh? Lakini mkali wenu ameoa, mahari ilitolewa mwaka jana au mwaka huu mwanangu?
Mimi nimeoa Januari, nimeoa mwezi mgumu, kwa hiyo nahitaji kwanza heshima ya hali ya juu kwa sababu kuoa Januari sio masahara. Makofi kwangu lazima nijipigie, na hii yote ni kwa sababu sio kwa uwezo wangu, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo lote la heri ukiamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu basi inafanikiwa, kwa sababu kuoa kwa sisi Waislamu tunasema ni ibada, kuoa ni nusu ya dini Sheikh. Kwa hiyo ukiamua kuoa Januari basi alhamdulillah unafanikiwa.
Kwa sababu hii hapa ni exclusive au sio? Ni mara kwa kwanza toka umetoka kuoa.
Halo. Safi. Waziri. Waziri. Nitumie basi huku, nitumie milioni 50. Nitumie tu kwenye namba. Maana hapa nipo kwenye interview. Kwa hiyo nitumie tu kwenye namba hii milioni 50 au nitumie shilingi ngapi?
Nitakushtua, subiri kwanza.
Baada ya ngapi?
Pigia kwa message. Ni wait kidogo, kuna mtu namsubiria kidogo, nampiga kibai.
Ah. Januari milioni 50 kawaida baada ya kuoa lakini. Yeah.
Sasa tunaona deals ni nyingi au sio? Kwenye mahari tulitoboka kama milioni mia ngapi?
Amna mahari ni ndio maana hata tunavooa pale tunakuwa tuseme mahari kiasi fulani, tunasema mahari tuliyokubaliana. Kwa hiyo maana yake pale neno tukubaliana maana yake ni neno lenye usiri. Kwa hiyo siwezi kusema mahari shilingi ngapi. Lakini mke wangu mzuri, mashallah. Mahari kidogo nyingi, japo siwezi kutaja kiasi gani, lakini mahari ambayo mzito ni mahari ambayo unaweza kununua hata range. Unaweza kununua hata range, unaweza ukiongezea kidogo unaweza kununua hata lozi lozi. Kwa hiyo alhamdulillah ni mahari fulani heavy. Yeah.
Bwana, tulisikia tu mkali wenu ameenda honeymoon na vitu kama hivyo, lakini hatukujua honeymoon ilikuwa wapi bro.
Ah, mi hani nilienda tu Zenji hapo, mke wangu nilimpeleka. Kawaida tu yani unajua. Tumeenda tumekaa kama siku 3, siku 4. Tuko naye matumizi yasiyo makubwa bwana, turudi. Tumerudi nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni pazuri kuliko hata tulikoenda honeymoon. Basi tumepumzika pale alhamdulillah. Tumetendea haki ya honeymoon yetu.
Aturudi kwa walimwengu. Juzi kati hapa Aristote alilaumu sana nini hujaalika watu, hujashirikisha watu, na akatokea kuongea vitu fulani hivi ambavyo havijakaa poa. Nje na ule walaka ambao uliandika Instagram, una kipi kingine hapa kuna exclusive?
Aristote ni jamaa ambaye ili yale lazima azungumze, ili yale lazima azungumze. Kwa hiyo katika kuzungumza kana akamzungumza sana mpaka akapatiliza akakosea, lakini.